Yo bwana, mambo vipi, inakuwaje katika ule usiku wa 20 ya Raila Amolo Odinga? Nimepatana na Happy C, one of the biggest artists kutokea Pwani. Yo, inakuwaje big boy?
Badman, badman, badman.
Badman.
Akwani vipi?
Akwani vipi? Unyama sana.
Unyama.
Barida.
Nashukuru bro.
Unajisikiaje leo katika huu usiku wa leo hapa katika ile 20 ya kumwenzi Raila Amolo Odinga?
Anajisikia freshi sababu mimi nimekuwa timu baba toka kitambo. So nimekuja hapa kwa mwenzi baba. Nashukuru nimekuwa invited na pia yani nilikuwa naomba sana nikuwe kwa sababu baba amekuwa ni mtu wangu na imefanikiwa, so nita represent hapo nikionyesha watu kwa mimi nilikuwa mtu wa baba kweli.
Akwani?
Na kwani vipi?
Nakubali sana. Okay, tukiongelea kidogo Big Boys ambao umeshirikishwa na Planet, ni unyama sana, ni banga ambayo imeenda mjini. Shout out kwa Planet Kenya kukushirikisha. Kwanza mimi nataka uniambie Planet ni msela wa aina gani kwanza katika kuandaa project nzima ya Big Boys pale mkiwa studio session na Tokal?
Oh, okay, kwanza Planet kwa kumuona unaweza kusema ni msanii pengine anayevimba ama jeuri, lakini ni msanii ambaye ni kwanza kama anakukubali atakupatia heshima yako, na kiukweli mimi Planet amekuwa akionyesha awali alikuwa ananikubali sana. Nikasema ipo siku one day tutafanya jambo na nataka kifanya jambo ikiwe ni kubwa. Nilikuwa namwambia usifanye haraka kufanya kazi na mimi kwa sababu mimi nataka tukifanya kitu kiwe ni kitu kikubwa. So akatafuta idea, some ideas akatuma, but Big Boys ndo nikaipenda, nikamwambia hii ndo tunaanguka nayo, na actually imekuwa amazing bro.
Safi sana. Mapokezi yalikuwa ni makubwa sana pale katika Big Boys. Mimi nataka uniambie ulitarajia kwamba mapokezi yawe ni makubwa kiasi kile au unajua kwamba wewe ni big boy ama wewe ni badman kwamba unapiga kitu na kinaondoka?
Okay, mimi kiukweli nilijitahidi kwa uwezo wangu kuimba na pia yani niliwekea maombi nikiamini kuwa Mwenyezi Mungu atabless, kwa sababu unajua tutafanya vyote lakini Mwenyezi Mungu ndo kusema. So mimi nilikuwa nimeweka hope Mwenyezi Mungu atabless ile kazi, sababu sote tumefanya roho moja na mapokezi yamekuwa poa na inaendelea kufanya vizuri.
Safi sana. Tumeona kwamba kuna zile reaction kina Arrow Bwoy wamekuwa na comment katika Instagram yenu pamoja na YouTube channel kabisa Planet pale kuonyesha alama za moto hivi kumaanisha kwamba ile project wameikubali. Ni jinsi gani una feel nini katika moyo wako wewe kama Badman unapoona reaction zile za wasanii wakubwa ambao pia wewe mwenyewe unawakubali?
Okay, mimi mazee naweza sema yani ni inatia moyo sana.
Happy C ni jamaa ambaye ako na management ambao anafanya nao kazi vizuri, lakini leo nikiangalia kwa haraka haraka kwenye timu yako sijamuona manager Maringa. Vipi mpaka sasa mnafanya naye kazi pamoja ama leo tu ndio hakuja kwenye event?
Tunafanya kazi naye pamoja, so na timu ni kubwa, wale wote nimekuja nao ni managers. So akiwa yuko kuna tatizo labda yani tuseme alipatwa na msiba, so hakuweza kufika na hao wenzake wanamwakilisha.
Ngoma labda na Ali Kiba nini vile sasa, kwa sababu watu wamesema sound zinaendana ile kinoma yani. So ukipatana na Ali Kiba pale mnaweza ua kinoma. Vipi kuna hizo strategies ambazo labda umemcheki pale kaka King kwa ajili ya kumnongoneza kwa ajili ya banga?
Yeah, Ali Kiba tushakutana naye, tushakutana na watu wake, na in fact Ali Kiba soon anakuja na let's hope for the best.
Kuna dude.
Yeah.
Happy C say right now, mashabiki wa pale Dizorhovahtv wategemee nini kikubwa kutoka kwa Happy C baada ya Big Boys?
Madebe sana, madebe, yani madebe. Mimi ninachoomba tu ni support kwa zile kazi ambazo ziko kwa platform. Wanipatie hope, wa mwenye haja view wa view pale afike kwa YouTube channel yangu wa view, inipatie hope ya kutoa project nyingine next.
Safi sana. Katika ule usiku wa 20 ya kumwenzi Raila Amolo Odinga niko na Happy C, unyama ni mwingi sana, msela wa Big Boys Badman. Akwani?
Na kwani vipi?
Shukran sana bro. Unyama.